Nilikutana na Boni akiwa na Mwajuma na yule binti mtaani hapo anamsema vibaya kwamba ni mwasilika. Sijasikia tu mtaani, hata mdogo wake pia alinieleza kwamba ni mwasilika. Sasa naomba ukakae na Boni na ukamkanye kwa sababu anapokwenda atapotea.
Sawa.
Kwa hiyo mimi yangu tu ilikuwa ni hayo.
Sawa mdogo wangu, hizo taarifa nitazifikisha, ila nashukuru sana kwa kunitaarifu.
Basi sawa, haina shida, na mimi acha nishuke huko chini kaangalie chochote kitu.
Haya, sawa mdogo wangu.
Kuna maana unataka kuniambia huko mjini kuna mzuri zaidi yako wewe?
Hakuna mrembo kama mimi, ananizidi wala kunifikia. Yaani mimi ndo mrembo, mimi ndo peace Mnyamwezi.
Hata mimi naona, kwani hauoni?
Nikitathmini, unakumbuka siku unashuka huko?
Ndio.
Nilikuwa na marafiki zangu wote tukaanguka tu.
Ibilisi aliwapanda, sasa mngefanya nini?
Ah, sio ibilisi, sio ibilisi, ni upendo. Sema upendo ulitupanda. Na huko mjini kuna vitu kama hivi.
Vipo lakini vinauzwa.
Ah, usio unanunua. Wewe unakuja tu kijijini hapa nakupa. Unaona? Kwanza nilikuwa naona, unajua hapa kijijini hakuna mwanaume mzuri kama mimi. Mimi ndio nataka boy boy, handsome boy. Tuwe marafiki tu.
Ndio.
Ila usio na rafiki mwingine zaidi yangu mimi.
Je, mimi rafiki yake mkubwa unanipeleka wapi?
Ah, si ndio sisi watatu au unasemaje?
Nataka tulivyo hivi ndio tuwe marafiki hivi hivi.
Asiongezeke. Basi sawa, umesikia?
Dada huyo, kuna huko unapata chakula. Kuna chochote humo ndani kweli?
Hivyo utaoa lini?
Yaani dada, kila tukikutana wewe nikuulizaga kuoa tu. Wala hata hujai kuuliza swali lingine. Okay, sawa. Leo nina taarifa nzuri. Leo nina taarifa nzuri kuhusiana na kuoa. Kwa sababu umekuwa umepiga kelele muda mrefu sana kwamba nioe nioe. Kiufupi nimepata mchumba. Yaani ni binti mmoja fulani hivi mzuri sana. Yaani ukimwangalia ni mtoto mzuri. Mtoto anavutia. Yaani mtoto akikuangalia kama amekukubali, kumbe hata ana mpango. Mtoto akienda kama vile aendi, kama vile anarudi anaenda hivi. Ah, hiyo ni peace.
Sasa kama hana mpango, unaoa nini? Ameshakukataa. Sasa unataka uoe nini?
Shida hujaelewa.
Sio sijaelewa, tayari mimi nimeshaelewa, kaishakukataa. Macho si yanaonyesha?
Dada. Hizo zote ni sifa namsifia. Yaani kiufupi tumeshazungumza, tumemaliza kila kitu. Nimebakiza mimi kuvuta chombo nikiweke ndani. Binti ni mzuri huyo. Ukimuona hata wewe mwenyewe nadhani utampenda. Kwanza ana adabu, ni mtu mzuri. Kijijini hapa sijai kuona mtoto mzuri kama yule. Sijui ameshushwa na Mungu, sio ametoka, yani sijui ni yani wewe tuchai uzoea kuona kama kwenye TV tu.
Haya, anaitwa nani?
Binti mwenyewe ni Mwajuma.
Ah, pumbavu kabisa. Mwajuma huyu naye mjua au mwingine?
Ndiyo, yani amenikaa kwenye moyo wangu sana yule mtoto. Kiukweli Mwajuma amenikaa kwenye moyo wangu. Atakuja kuniua huyu Mwajuma huyu. Sio ameshushwa kutoka mbinguni.
Na atakuua kweli. Make mwenyewe pale alipo ni mfu aliye hai. Hivi hujui kwamba Mwajuma ni mgonjwa wa virusi vya ukimwi?
Dada umeanza. Umeanza. Ulimpima nini ukagundua kwamba ni mwathirika? Lini? Yaani baadaye ungefurahia kwamba nimepata mchumba nikupumzishe naye kupika. Sasa hivi tu nimeuliza chakula umesema kila siku nataka kupikia, si nifanyeje? Haya nimepata nakuletea taarifa ya mchumba unaniambia ameathirika. Ulimpima lini? Lini?
Sasa sikiliza.
Kama mke mwenyewe unayetaka kuoa ni Mwajuma, hapa mimi nisimuone. Na kiufupi ni hivi, Mwajuma sitaki umuoe.
Kwa hiyo taarifa niliyokuletea sio nzuri. Mimi nitegemea utafurahia. Sasa liko hivi, wewe umtake usimtake, na muoa Mwajuma. Full stop.
Umbavu kabisa wewe.
Kumbe Mwajuma mbaya wewe.
Kuna sehemu nataka nikuagize.
Wapi huko?
Kwa huyu dada huyu mgeni huyu nani Mwajuma.
Wewe unazunguka kote ni Mwajuma?
Huyo huyo ndo nataka nikutume kwake.
Ehe, unaniagiza nini?
Mimi nataka bana uende umwambie mimi nampenda.
Unachoongea kweli unatumia akili kweli wewe?
Kwa hiyo situmie akili.
Mwajuma hujui kama ni mchumba wangu?
Wa kwako?
Japo nilikuwa sijawahi kuambia lakini Mwajuma waga ni mchumba wangu, sikiliza, unasikia? Lakini kama huna mada za kuongea, bora tu uachane hii ya mada, tuongee mada zingine.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea sio mada, si ndio hivyo?
Ni mada sawa, lakini ukizungumzia habari za Mwajuma unakuwa unanichanganya.
Hebu acha matani basi. Naomba uende mwambie mimi mwenzake nampenda. Wewe najua unanitania.
Mwanangu, sikiliza sasa. Naomba uachane na habari za Mwajuma, unasikia?
Kwa hiyo kaka,
Kama huna mada zingine bora tuachane na hii mada, mimi niondoke.
Kwa hiyo kaka, hebu acha basi, acha mambo yako basi. Nenda mwambie mimi nampenda.
Naona mada zimekuishia wewe. Mimi sasa nikwambia hivi, brother, kama huna maneno ya kuongea na mimi, bora uachane na mimi kabisa.
Kwa hiyo ina maana ninachokiongea kina maana kwako?
Kina maana, lakini ukizungumzia habari za Mwajuma unakuwa unanichanganya sana brother.
Kaka, acha pigo za hivyo basi. Naomba unielewe ninachokwambia. Mbona unakuwa hivyo?
Sikiliza basi, mimi naondoka. Naona huna mada ya kuongea na mimi wewe.
Mbona unakuwa hivyo?
Siwezi.
Mzuri mama sita, akitembea wezi sita, mtoto fulani anaita mwenye lika saa sita, kumbe yeye mbaya yeye.
Ndugu mwenyekiti, hivi kuhusu haya yanayoendelea hapa kijijini, sasa kuhusu binti Mwajuma aliyekuja huyu mgeni Mwajuma, nyie kama serikali mna maamuzi gani au mnatusaidiaje sisi wananchi wenu? Kwa sababu huyu binti anaweza kujikuta anaharibu vijana wetu, watoto wetu, waume zetu, hata na baba zetu pia. Sijajua kwa nyie uongozi mna maamuzi gani?
Mimi kama mwenyekiti nimekaa na wajumbe wangu ili tunalifanyia kazi. Ondoa wasiwasi.
Sawa, lakini msichelewe. Naweza tukajikuta kijiji chetu kinaangamia hivi hivi.
Ondoa wasiwasi, liko karibu kuisha hilo tatizo hapa kijijini. Bado muda mchache tu kijiji kitakuwa na amani.
Sawa mwenyekiti.
Hayo, usiwe na wasiwasi, tunalifanyia kazi.
Sasa mimi naona nikuache. Kutakie jioni njema.
Haya mama, nenda na amani, usiwe na wasiwasi.
Asante.
Haya.
Kumbe yeye mbaya, najaribu kusema mabaya, msimshike shida matatizo yake madhaifu.
We malaya wewe.
Malaya jina langu la nne.
Hilo itakuwa la tano. Nimekuja kukuonya. Achana na bwanangu. Ukiendelea.
Simuachi.
Nimekuja kukuonya shogangu. Malaya.
Mi mzuri, sio siwezi kuanza kuhangaika kwanza kutafuta mabwana wananifuata wenyewe. Upo nyoo.
Kitakacho kukuta. Dada, usilaumu.
Hebu toka hapa. Mwangalie.
Ndio nimeshakupa taarifa kitakacho kukuta we dada wewe.
Hebu nitolelo shepu.
Ila hapa lipo.
Alitanuki mpaka lipulizwe hivi.
Mungu anakuona, anakuona, anakuona. We Mwajuma wewe, una huruma wewe. Umekuwa ajenti, ajenti wa Kirusi, ajenti wa Kirusi. We Mwajuma wewe, wewe. Oh, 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 nalia. Oh, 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 nalia. Kirusi kimewaliza wengi, Wamezikwa wengi, Kirusi. Ona wanasota wengi, Kirusi. Oh, oh, oh. Kirusi. Kimewaliza wengi, Kirusi. Wamezikwa wengi, Kirusi. Ona wanasota wengi.
Mwajuma, kiukweli nimefurahi sana kutembea na wewe siku ya leo.
Wewe Boni, wewe Boni.
Kirusi. Kimewaliza wengi, Kirusi. Wamezikwa wengi.
Boni mdogo wangu, wewe na huyu binti si nishakuzuia mahusiano?
Ni kweli umeshanizuia kuwa naye kwenye mahusiano, lakini dada, kiukweli Mwajuma nimetokea kumpenda sana. Ndio binti ambaye nimemchagua kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo sioni haja ya kuniwekea kipingamizi, kwa sababu ndio mwanamke ambaye nimemchagua nitakaoishi naye kwenye maisha yangu.
Mwajuma huyu
Ndiyo, ndo mimi.
hapa kijijini umeshamaliza wote. Umeona sasa hivi urudi kwa mdogo wangu.
We dada.
Usimnyoshee vidole, ni dadangu, naomba niachie. Dada, kwanza nikuombe samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi nashindwa kukuelewa wewe upo kwenye msimamo gani. Wewe mwenyewe ndio ulioniambia kwamba nahitaji kuoa, kwamba umri unazidi kwenda. Leo nimepata mwanamke ambaye ananifaa kwenye maisha yangu, ambaye natakiwa niishi naye, tena wewe mwenyewe tena wewe unaanza kunizuia. Sasa nashindwa kuelewa kwamba wewe msimamo wako ni upi, umesimamia wapi? Mimi Mwajuma ndio mwanamke ambaye ninampenda, ndio mwanamke ambaye nimemchagua, kwa sababu kwenye hiki kijiji sijaona mwanamke wa kuishi naye tofauti na Mwajuma. Kiukweli ni kuombe tu usiniingilie kwenye mahusiano yangu. Moyo wangu ndio unazungumza na moyo wangu ndio unachagua nimpende mtu gani. Nimeshampenda, usiniingilie.
Boni mdogo wangu,
Nakusikiliza kwa makini sana.
kwa huyu binti ama kweli waliosemanga kwamba asiyesikia la mkuu vunjika guu. Sasa wewe hujavunjika mguu, wewe umevunjika kiuno.
Wewe unajisikia unavyoviongea, lakini
Hivi wewe mtoto wewe una matatizo gani huko ulikotoka huko? Mimi nilichokuwa nakuomba, nilikuwa naomba urudi huko huko, niachie mdogo wangu mimi.
tatizo kanipenda na hatoki wala chomoi. Tatizo moyo mama.
Kwa huyu binti huyu, siku akianza kukufunga pampers, mimi nitashiriki kuwaletea na
Hebu usinichanganye.
Kumbe yeye mbaya yeye, kumbe yeye.
Dada!
Najaribu kusema mabaya, msimshike, matatizo yake, madhaifu yake.
Dada! Dada! Dada!
Mungu anakuona, anakuona, anakuona. We Mwajuma wewe, una huruma wewe.
Kirusi,
Ona wanasota wengi, oh, kimewaliza wengi,
Kirusi, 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 Kirusi.
Kwa majina naitwa Paulina Chacha Marwa, na kwenye hii series mimi nimecheza kama Sara ambaye nilikuwa dadake na Boni. Ndugu watazamaji, mimi nawakaribisha kwenye kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube. Asanteni sana.